Na wakati nikiendelea kukukumbusha ndugu mpenzi mtazamaji kugusa neno subscribe hapa chini ya video yetu ili kuendelea kupata habari zetu kwa ukaribu. Na kama utakumbuka, katika kila video zetu tumekuwa tukitoa maelekezo ya kwamba kama mdau yoyote atakuwa na changamoto ama swali lolote ataliacha kwa njia ya komenti na tutalifanyia kazi. Yupo mdau mmoja ambaye ametoa swali lake kama changamoto ambayo anahitaji tuweze kufafanua kidogo. Swali la mdau ameliacha katika mtindo wa maelezo kidogo juu ya kisa kilichomkuta, na mdau yeye anasema, nahitaji nipate ushauri wa mawazo na kitaalamu pia juu ya hili jambo ambalo linaniumiza kichwa. Nipo katika mahusiano na msichana takriban miezi 3 sasa. Anakuja vizuri ndani kwangu na kila nikimwomba mchezo anakataa, huku akinipa visingizio kibao mpaka nikawa nakasirika na nikafikiria hata niachane naye, ila nikawa namvumilia. Anakuja ndani tunaishia kupiga story tu na ananiruhusu nimshike popote, ila sio tendo. Sasa nilipojaribu kumhoji zaidi akaniambia mimi nahitaji tujuane zaidi. Pia nikamwambia historia yangu kidogo ya maisha. Hivyo juzi ndo akaniambia ukweli kwamba yeye amezaliwa na virusi vya ukimwi na wazazi wake wote wawili walifariki na ugonjwa huo, hivyo hakutaka na mimi aniambukize ugonjwa huo sababu ananipenda na kiukweli hata mimi nampenda huyu binti hakika, ila kwa jambo hili limenistua sana. Msaada wangu kwenu niweze kupata ushauri. Je, nawezaje kuishi na mwanamke kama mpenzi wangu na nikaenjoy naye tendo na tukaweza kupata watoto wakati yeye ni positive na siko tayari kumwacha sababu nampenda na anajisikia furaha sana kuwa na mimi. Sasa labda nikisema nimwache, si ataona kama nimemnyanyapaa baada ya kuniambia ukweli juu ya hali yake ya kiafya. Naombeni msaada wa mawazo juu ya jambo hili. Nimekuwa na mawazo sana, sijui nifanyeje. Hiyo ndiyo story fupi ya mdau na akihitaji msaada moja kwa moja. Hilo ni swala ambalo linawakumba wengi katika jamii yetu na ni swala ambalo tunaweza tukafahamishana, kwani katika hali kama hiyo wapo ambao wanaishi na wapenzi wao wakiwa ni waathirika wa ugonjwa wa ukimwi na akaishi naye vizuri tu bila yeye kupata maambukizi, ikiwa tu watafuata masharti machache yafuatayo. Na kwa wapendanao hawa ama wanandoa ama wenza ambao mmoja kati yao ana maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi, watatakiwa kufanya yafuatayo. Kwanza kabisa ni kuweza kupeana taarifa, yani kwa ambaye ana maambukizi aweze kumpa taarifa mwenza wake juu ya hali yake, na mwenza wake aweze kuipokea na kuwa tayari kuishi na mtu huyo, ikiwa tu hilo tayari. Kwa upande wa huyu ambaye ana maambukizi atatakiwa pia kufata masharti ya muhimu ambayo ni matumizi sahihi ya dawa. Tukisema matumizi sahihi ya dawa, namaanisha kwamba mtu huyu atahitajika kutumia dawa zake kwa wakati na kila siku. Unaweza ukatega alarm kabisa kwa muda ambao unahitajika utumie dawa zako ambao umeuweka ni rahisi kwako, ili uweze kupata dawa kwa wakati. Na ikiwa tu sasa atapata dawa zake kwa wakati na kila siku, atafikia katika hali nzuri ya ugonjwa ambayo kitaalamu inaitwa TND, Target Not Detected. Katika hali hii ni kwamba virusi ama vimelea vilivyopo katika damu ya mtu huyu vinakuwa ni vichache sana, aidha chini ya 20, chini ya 50 ama chini ya 200, ambavyo vinakuwa haviwezi kuonekana. Hivyo unaweza ukasema ni limit of detection, below limit of detection or 0. Na katika hali hii si kwamba mgonjwa huyu amepona kabisa maambukizi ya ukimwi, bali tu anakuwa katika hali ambayo vimelea ama virusi vilivyopo mwilini mwake ni vichache sana. Na katika hali hii sasa ni hali ambayo inakuwa si rahisi kwa mwathirika kumwambukiza mwenza wake kupitia tendo la ndoa, kwani atakuwa na virusi wachache sana ambao wapo kwenye damu na inakuwa ngumu kumwambukiza mwenza wake. Lakini pia sambamba na hili kuna sharti lingine ambalo litapaswa kutekelezwa hapa kwa wanandoa hawa ama wapendanao. Ikiwa tu wataingia katika kufanya tendo, watatakiwa kuhakikisha wanafanya maandalizi mazuri ya tendo la ndoa ili kuweza kuweka hali nzuri katika via vya uzazi viweze kuruhusu ufanyaji mzuri wa tendo bila kusababisha michubuko. Nafikiri upande wa maandalizi hayo tunayozungumzia tunaelewana vizuri. Na wakati mnaposhiriki tendo kwa mara ya kwanza, nafikiri maandalizi yatakuwa yamefanyika na via vya uzazi vitaruhusu vyema kabisa kufanyika kwa tendo hilo bila kusababisha michubuko. Na wakati tendo likiendelea, mnaporudia rudia, sina imani kama maandalizi yatakuwa yakifanyika kwa ufasaha sana. Basi kama mtashindwa kufanya maandalizi kwa ufasaha kabisa, mtapaswa kuwa na kinga, nikimaanisha kondom ambazo zitakuwa zikisapoti matendo zaidi na zaidi ili kuweza kuwaweka salama wapendanao hao. Kwa maana tunapozungumzia kutafuta mtoto upande wa lile tendo la kwanza tu, mara nyingi tayari mbegu zimeshaingia na zipo tayari kwenda kutafuta mtoto. Labda tu hapa kwa wale ambao wanahitaji kuendelea na tendo kwa ajili ya kuenjoy zaidi, watapaswa kuendelea kuchukua tahadhari hizo, maandalizi mazuri. Ikiwa mnaona hayakukaa vizuri sana, kutumia kinga ili kuepusha michubuko ya moja kwa moja. Lakini kwa upande wa tendo lile la mara ya kwanza, sina shaka maandalizi yatakuwa mazuri na yataruhusu vizuri bila kutokea michubuko, na hivyo basi wanandoa hawa wataishi vizuri sana, lakini pia waweze kufuata masharti mengine ambayo wanapewa katika kliniki zao, hususan yale ya kuimarisha afya zao kwa kula vyakula vya kujenga afya, kufanya mazoezi na mengine mengi ambayo yanaimarisha afya zao, na pia waweze kuwa wanahudhuria kliniki kwa pamoja ili waweze kuwa wanaendelea kupimwa. Yule ambaye hana maambukizi aweze kupimwa na ionekane afya yake inaendelea vyema ili wasije kufeli. Na kama watakuwa wanapimwa na wanakuwa salama, basi mbinu ambazo watakuwa wanatumia wataziamini na zitakuwa wakiendelea kuziboresha zaidi kulingana na matunda ya mbinu hizo kuendelea kuonekana kuwa mazuri. Kwa kufuata masharti hayo, unaweza ukaishi na mtu huyo kwa miaka na miaka, kwani zipo condition kama hizo ambazo wanaishi wenza wakiwa katika hali hiyo. Kwa kufuata masharti wanaendelea kuwa salama. Hivyo usisite kuuliza unapokuwa katika hali ambayo unahisi wewe mwenyewe huielewi. Tu contact tu kupitia mawasiliano ama kwa njia ya comment, tutakujibu kwa haraka. Subscribe tukishaweka alama ya kengele kuendelea kupata habari zetu na matukio yanapotoka kwa wakati. Ndugu mpenzi mtazamaji.